Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari, na sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Baada ya muda mrefu, bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imetakata kwa kunyoosha ratiba kwenye michezo ya leo. Taarifa zaidi na James Tupatupa.
Bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wameweka rekodi ya timu zote za ligi hiyo kucheza ndani ya siku moja, yani leo, tangu kuanza kwa msimu wa mwaka 2019-2020. Simba Sports Club imecheza na Lipuli katika uwanja wa Samora Iringa, mahasimu wao Dar es Salaam Young Africans wakitwanga dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mtibwa Sugar wamevaana na JKT Tanzania, na miongoni mwa wachezaji waliotakata hii leo ni Abdul Halim Humud wa Mtibwa, ambaye kabla aliiambia Clouds TV kuwa ana mahusiano mazuri na afisa mhamasishaji wa Young Africans Antonio Nugaz na chochote kinaweza kutokea.
Kuna muda ananipigia mpaka simu. Ninapofanya vizuri, unaelewa, ananiambia umefanya vizuri. Nikifanya vibaya ananiambia. Mtu wa mataa nafikiri mtu anamuelewa masera yake. Sometimes nikiwa labda nimekuwa katika mazingira sijaamka vizuri, anaweza akaja hata kwenye media akazungumza kitu, lakini sio kama anamaanisha yale mabaya, hapana. Kwa hiyo bado ni mtu ambaye ni kiongozi wangu, na ninaamini kupitia yeye na nguvu ya Mwenyezi Mungu, basi kuna vitu vingine vingi vinaweza vikakaa sawa.
Na matokeo katika michezo ya leo ni kwamba KMC imefunga mabao 3-2 na Polisi Tanzania, wakati Lipuli akipokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Simba. Mchezo kati ya Mwadui na Namungo umemalizika kwa sare ya bao 1-1, huku Mtibwa Sugar akipokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania. Biashara wameibuka na ushindi bao 1-0 nyumbani dhidi ya Alliance, wakati Singida United wakipokea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Ndanda kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Liti. Mchezo mwingine, Ruvu Shooting wameifunga Mbeya City bao 1-0, wakati Kagera Sugar ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mbao FC, na Azam wamekubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Coastal Union. Na mchezo ambao unaendelea hivi sasa na hivi sasa ikiwa ni mapumziko ni kati ya Yanga na Tanzania Prisons ambazo bado hazijafungana. Tuangalie viwanjani kimataifa ambapo Manchester City imepanga kukata rufaa kupinga uamuzi wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA kuifungia timu hiyo misimu miwili kushiriki michuano inayoandaliwa na shirikisho hilo. James Tupatupa anakuja tena na taarifa hiyo.
Manchester City imepanga kukata rufaa kupinga maamuzi ya shirikisho la soka barani Ulaya UEFA ya kuifungia timu hiyo misimu miwili kushiriki michuano inayoandaliwa na shirikisho hilo. Uamuzi wa UEFA kuwafungia Manchester City pamoja na faini umekuja baada ya shirikisho hilo kubaini klabu hiyo imevunja kanuni za matumizi ya fedha kutokana na njia zinazokubalika kwenye mpira FFP. UEFA ilitangaza siku ya Ijumaa kuwa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka nchini England hawatoshiriki michuano hiyo inayoandaliwa na shirikisho hilo msimu wa mwaka 2020-2021 pamoja na ule wa mwaka 2021-2022. Pia ikawatoza faini ya euro milioni 30 kwa kudanganya juu ya matumizi ya wadhamini iliyogundulika kupitia uchunguzi wa mahesabu ya mwaka 2012 mpaka 2016. Kama Manchester City rufaa yao itatupiliwa mbali, athari zifuatazo zitatokea. Nafasi ya tano kwenye ligi kuu soka nchini England itageuka lulu kwa timu zilizopo nje ya nafasi 4 za juu. Klabu hiyo inaweza kupoteza wachezaji wake nyota ambao hawawezi kusalia kwenye timu hiyo ambayo haishiriki michuano ya Ulaya.
Mwisho wa taarifa za Viwanjani na Clouds TV. Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi. Usiku mwema.